Hii ni ZTV Online na hizi ni habari za michezo. Klabu ya Yanga leo itaingia uwanjani kukipiga na klabu ya Azam katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ikiwa ni nusu fainali ya kombe la ngao ya jamii. Wachezaji wote baada ya mazoezi ya kupasha misuli jioni ya jana wameongea kuwa wako tayari kwa ajili ya mchezo wa leo. Mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 usiku ikiwa maandalizi ya uwanja yamekamilika kwa 100%. Maswali mengi ya mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania ni kuwaona wachezaji wao wapya waliowasajili, je, wanafiti katika sehemu ambazo wamewaweka? Kikosi cha Yanga kilichoenda Tanga kinajumuisha wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi, lakini pia kikosi cha Azam kinajumuisha wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi. Ni mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu na shauku kubwa la mashabiki ni kuwaona wachezaji wao wapya wa klabu ya Yanga na wachezaji wao wapya wa klabu ya Azam wakifanya makubwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Pia kuliangalia benchi lao la ufundi na kuangalia, je, kocha mpya wa Yanga ataweza kuvivaa viatu vya Profesa Nabi na kufanya makubwa kama aliyoyafanya Profesa Nabi kipindi anaitumikia Yanga. Ikumbukwe fainali ya Azam Federation Cup msimu ulioisha, Yanga iliibuka bingwa kwa kuifunga Azam bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Kennedy Musonda na ambaye amekuwa akiendelea kufanya vizuri katika klabu ya Yanga. Hii ni ZTV Online, salia nasi ili uendelee kupata habari mbalimbali za michezo, burudani pamoja na habari za kijamii.